Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amewataka wawekezaji katika sekta ya uwindaji kuweka uhusiano mzuri na Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA, huku wakizingatia sheria na taratibu zilizopo ili kuepusha migogoro baina yao. Waziri Ndumbaro amesema hayo jijini Dodoma baada ya kukutana na wamiliki wa vitalu vya uwindaji wa kitalii ili kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika sekta hiyo. Pamoja na pongezi alizopongeza wawekezaji hao, Dr. Ndumbaro amesema kuwa sekta hiyo ya uwindaji imekuwa na changamoto kwa muda mrefu ambayo imekuwa ikipelekea kuleta vita ya wenyewe kwa wenyewe.
TAWA ni taasisi changa kuliko zote ndani ya wizara, lakini imepewa majukumu makubwa kuliko umri wake. Hata hivyo, najitahidi kuyatekeleza hayo majukumu kwa kadiri ya uwezo wao. Kwa hiyo niwapongezeni sana. Niwashukuru sana wadau wote wa sekta ya uwindaji. Ni sekta moja ambayo muhimu sana katika uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori. Lakini pia ni sekta ambayo imekuwa na changamoto kwa miaka mingi. Changamoto moja za wenyewe kwa wenyewe, kupigana vijembe na kutopendana. Mkikutana wanasema sisi TAOA, lakini mkipeana mgongo tunasema yule Akram, yule Webster, yule Tarali. Mnaanza kuleta vita. Vita ambayo inaathiri kukua kwa sekta hiyo. Lakini changamoto nyingine ni mahusiano kati yenu nyinyi na TAWA na wizara. Kwa bahati nzuri mahusiano haya yanaratibiwa na sheria na kanuni. Na pale ambapo zitakuwa zinatubana sana au hazileti tija, ndio maana tumeunda ile kamati, mje mtushauri. Kama ni kufanya mabadiliko ya sheria tufanye, kama kufanya mabadiliko ya kanuni tufanye, kwa lengo la kuleta ustawi katika sekta hiyo. Hii ilikuwa ni public hearing baada ya mnada wa sita wa kielektroniki. Tulipata malalamiko na manunguniko kimaandishi na mengine kwa mdomo. Tukasema yote tusiyapuuze, tukutane, tusikilize pande zote, afu baadaye tutolee maamuzi. Hili ni darasa wote tumejifunza hapa leo. Tumejifunza kimoja au viwili au vitatu. Hakuna mtu ambaye amekamilika na anajua kila kitu. Ukishafikia stage ukasema bwana mimi kwenye uwindaji ndio bingwa, ujue umekwisha. Kwa sababu hautakubali kujifunza, hautakubali kupokea jambo jipya. Na hakuna profession ambayo ni static. Profession zote ni dynamic, zinabadilika. Jambo unalolijua wewe leo silo hilo utakalokuwa kesho. Ni muhimu kukubali mabadiliko. Mabadiliko ni sehemu ya maisha, yawe mabaya yawe mazuri, ni sehemu ya maisha. Mnada huu umeleta shoku kidogo. Kuna wengine wamepoteza, wengine wamepata. Waliopoteza wale hawezi kufurahia, lakini kupoteza ndio utaratibu wa mnada. Lazima wapya waje, wengine watoke hivi, wengine wafanye hivi. Huo ndio utaratibu wa mnada. Tunachotaka tuangalie, kila anayepata apate kwa mjibu wa sheria na taratibu. Kila anayekosa akose kwa mjibu wa sheria na taratibu, ili maisha yaweze kuendelea. Hatutaki kupoteza muda. Mtatuomba msamaha wote mliohusika kwenye hii ambao hamjapata barua. Asingeweza kutoa barua mpaka kusikiliza huku kwanza. Baada ya hapo ndo tutajua kwamba upate barua au usipate barua. Na kama usipate barua, nini kinafuata? Tunarudia mnada au tunampa mshindi wa pili? Hayo tutayajua Jumanne, Jumatano tarehe 16 mwezi wa pili hapa.
Mheshimiwa Waziri, ni kweli tunatambua kwamba kuna wale ambao wanakuwa wamewekeza Kwa muda mrefu changamoto inakuja pale ambapo unajikuta mbio hazijafikia kwenye matarajio. Lakini mimi nipende tu kuwashauri kwamba wizara ilishaanzisha mfumo wa Swaika, na kwa wale wawekezaji ambao wanatamani kuendelea kuwekeza bila kupata hii disturbance ya muda, wanaingia kule wanajiweka vizuri na maisha yanaendelea. Nadhani ule uwekezaji mahiri ukiingia kule, hizi pilikapilika za kukimbizana na midada kidogo inakuwa imepungua. Kwa hiyo niendelee tu kuwashauri walione hilo, lakini sisi tuendelee kuahidi tu kama wizara kwamba tutaendelea kushirikiana na ninyi kuhakikisha kwamba mnapata huduma nzuri iliyo bora, lakini kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania.